Uhali gani mtazamaji wa Supa TV, ni siku nyingine tena, lakini tunakukumbusha na kukwambia iwe jua iwe mvua, kimataifa tunatoboa. Siku ya leo Supa TV tupo maeneo ya Korogwe Kimara hapa. Tumemfuata GODY Yanga ambaye yeye ataongelea kwa undani kabisa kuelekea katika mchezo wa NBC Premier League siku ya tarehe 3, siku ya Jumatatu kabisa, siku adhimu ambayo unaenda kupata ladha ya wananchi kurejea kwa NBC Premier League baada ya mapumziko mafupi kupisha mechi za kimataifa. GODY Yanga, uhali gani?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko watu wa afya njema kabisa, na kama unavyoona tumemiss Premier League yetu NBC ilipumzika kwa kipindi kifupi. Nadhani sasa tunarudi kwenye changamoto zingine ambazo tulizizoea, changamoto zetu za unbeaten.
Watu wanakuambia walimiss kutetema, ulimiss kwa kiasi gani?
Yaani mimi bwanangu nimemisi sana. Mi Yanga isipocheza katika weekend naona kama hamna weekend. Naona kama zile siku ni siku za kazi tu. Kwa hiyo panapokuwa na mechi ya Yanga ndo kidogo naona hueni ya weekend naiona. Kwa hiyo nimemisi sana yani kwenda pale kuangalia vijana wakiwa wanafanya kazi zao. Na ndio maana siku zote nawaambiaga watu wanavyokosa kwenda kiwanjani, kuna burudani huwa wanaikosa. Ile burudani ambazo sisi tunakuwa tunamisi kwenda uwanjani kwanza kuangalia shamra shamra za vijana wakiwa wanafanya kazi zao, kuangalia kina Stephane Aziz Ki wanavyocheza, wanavyopiga pasi zao, unyumbufu, yani kuna burudani kubwa sana huwa tunakosa. Kwa hiyo mimi nikiona hamna mechi ya Yanga basi huwa naamini hamna weekend. Naona kama siku zote siku za kazi tu, siku za kuendelea na mizunguko ya mishemishe, yani naona kuna kitu tunamisi yani. Kwa hiyo kurudi kwa mchaka mchaka wa ligi kuu, na hivyo Yanga Afrika bado iko Dar es Salaam, tunacheza mechi yetu na Ruvu Shooting. Alafu ukiangalia siku ya tarehe 3 saa 12 jioni ni bonge moja kama linakuwa weekend fulani hivi ya burudani yani.
Ruvu Shooting ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa ikisumbua Yanga kwa siku nyingi sana. Mchezo huu unaozungumzia kwa hali gani? Tahadhari ipi ambayo unaweza kuishauri klabu ya Yanga ichukue, maana ni miongoni mwa timu ambayo huwa inatoa challenge ya kutosha kwa Yanga?
Kwanza ukitizama kwa jinsi ligi inavyoendelea mpaka sasa hivi, Ruvu Shooting kwa tulivyokutana nao head to head, nadhani wamepata ushindi mara moja tu kwenye maisha yao ya mpira tangu wanakutana na sisi head to head, katika kumbukumbu zangu za hivi yani zinavyonipa. Ina maana wale wametufunga si mechi moja tu. Hawajawahi kutufunga yani kwa maana kwamba kutufunga kwa mfululizo labda mechi mbili au tatu kwenye ligi tangu wamepanda ligi kuu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nikiangalia hii game imekaa katika tahadhari kubwa sana moja ya Yanga ambayo tunayo. Mashabiki wengi kichwani mwetu kuna game ya tarehe 8 ambayo imetukaa kichwani, tunaitaka kwa nguvu zote. Lakini kwangu mimi kabla hiyo game ya tarehe 8, hii game ya ligi kuu tuko nayo tukiwa na game unbeaten zaidi ya game 41 mpaka sasa hivi. Nadhani tunaenda kutimiza game ya 42 kwa unbeaten. Kuna rekodi fulani hivi tunaitafuta ya dunia ya kwamba tunamaliza mechi 49 mpaka 50 bila kufungwa na timu yoyote kwenye ligi yetu ya nyumbani. Hiyo ndio rekodi kubwa ambayo tunaitafuta kwenye dunia. Hiyo ni rekodi ya kidunia, lakini tunataka kwenda kuweka rekodi ya Afrika kwamba tangu 98 mpaka kufikia sasa hivi mwaka 2022-23 hatujafika hatua ya makundi ya CAF Champions League. Kwa hiyo hiyo nayo rekodi ambayo tunaenda kuitafuta ya CAF Champions League. Tuna rekodi mbili ndani ya siku, nadhani ndani ya siku 5, kutoka tarehe 3 mpaka tarehe 8 ni siku 5. Kwa hiyo hizi mechi mbili ambazo zinatujia hapa mbele yetu, nadhani hii mechi ya kwenda kuweka rekodi ya dunia ina umuhimu wake sana. Kwa hiyo washabiki wa Yanga, mimi na viongozi, ukiangalia benchi la ufundi, hii mechi tunatakiwa tutolee macho, kwa sababu tukiharibu hii mechi tukapoteza kwa kufungwa, itakuwa tumeenda kuharibu ile rekodi yetu ya mechi 41 kwenda 42, tutaiharibu. Kwa hiyo mimi kwangu pia itanifedhehesha na itaniumiza. Mimi nahitaji hii rekodi ya kwenda kufikisha game 50 bila kufungwa iwe itimie. Kwa hiyo hiyo ndoto ya kwanza ya kwenda kutimiza mechi 50 bila kufungwa ikitokea, alafu tukayamaliza na ile ya makundi kuingia mpaka kwenda robo finali, nadhani tutakuwa na msimu bora sana katika miaka yote ambayo watu wamewahi kushuhudia Yanga Afrika.
Unbeaten ndio mwimbo ambao mashabiki wa Yanga wamekuwa wakiuimba so far, lakini alisikika kocha wa Ruvu Shooting Boniface Mkwasa akisema kwamba yeye anaenda kuvunja mwiko, yeye anaenda kuivunja hiyo mbao ambayo Yanga anashikilia kuijenga nyumba. Unaona Ruvu Shooting kuja kuharibu historia hii ambayo matarajio yako na matamanio ni kuona unafikisha zaidi ya mechi 50 unbeaten.
Mimi sioni, kwa sababu Boniface Mkwasa master mimi namuelewa vizuri. Kwanza kiuhalisia, yani yule mwenye nyongo ya Yanga Afrika anayo.
Na yeye pia katika hayo mafanikio sidhani kwamba atakosekana kwamba kaiona Yanga ambayo ilifanya unbeaten ya mechi 50. Yeye mwenyewe ni mmoja wapo ambaye anapenda hicho kitu kitokee. Sidhani kama usumbufu utakuwepo as a mechi, watatusumbua, lakini kufungwa lazima afungwe kwa booster tulilonalo sisi. Hamna timu yoyote hapa ndani ya Tanzania itakayotuzuia sisi kufika unbeaten ya mechi 50. Yaani hiyo timu mimi sioni ndani ya Tanzania hii ya kutuzuia, awe Simba awe Azamu awe nani. Kama alishindwa Azam katuongoza goli 2 ndani ya dakika zile, kashindwa kuzuia ngoma ile sifikishe unbeaten 40 41, basi hakuna timu ambayo itatuzuia. Na katika mechi hizo 50 yupo Ruvu, yuko Simba mwenyewe, wako Dodoma Jiji, wako Mbeya City. Nadhani katika wote simuone ambaye anaweza katuzuia. Kwa hiyo kipigo kipo tena, hilo ajiandae nalo bwana Mkwasa, kwa sababu anajua kabisa anakutana na makocha wawili wakubwa. Cedric Kaze anaenda kukutana na Profesa Nabi. Hao walimu wawili ni wakubwa mno sana kwenye leseni za ukocha, wamemzidi yeye mbali pakubwa. Kwa hiyo wale watu wawili jumlisha ilivyo Yanga sasa hivi na wachezaji wake wakubwa wakubwa, tegemea kuna mambo makubwa sana yanaenda kutokea pale tarehe 3. Na hiyo game ya tarehe 3, kwa sababu tutakuwa tuna hasira ya kumaliza hiyo mechi mapema ili tusiwachoshe wachezaji kwenda kucheza mechi ya tarehe 8. Basi hiyo game ya tarehe 3 iwe jua iwe mvua, kama ambavyo tunaenda na kauli mbiu kule, hiyo kauli tunatoka nayo kuanzia Jumatatu.
Neno la mwisho kwa mashabiki Godi Yanga kuelekea katika mchezo wa Jumatatu, kwa sababu mashabiki kama mlivyosema mnajiandaa hususan na mechi ya tarehe 8. Una lipi la kuambia mashabiki kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza mashabiki wa Yanga wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Kitu kikubwa kuliko chote ni kwenda kuitizama timu yako. Hicho ndo kitu kikubwa. Na mimi huwa napenda kuambia mashabiki wa Yanga always wanavyokwenda kiwanjani, ambao hawapendi kwenda kiwanjani kuna kitu wanakikosa. Yaani kuna ladha fulani wanaikosa. Sasa hizi tumepata msemaji kijana, umeona bwana, yani msemaji mdogo kabisa ambaye ni akili nyingi. Ukimsikiliza anavyozungumza kama anazungumza rais wa nchi. Yaani utulivu kwenye media unauona kwamba hapa ndani hata waliokuwepo ndani ya media wanamsikiliza msemaji yule, kuna kitu wanakipata. Kwa hiyo kile kitu ambacho wanakipata wale mashabiki ambao na wale ambao wako ndani ya studio, basi waamini kwamba tukienda kiwanjani yule bwana mdogo tukisupport ile timu, basi tumemsupport na yule bwana mdogo. Tunavyoendelea kumsupport Ally Kamwe, tunavyoendelea kuisupport Yanga Afrika, basi kuna baadhi ya watu huwa wanateseka nje ya Yanga, wanaumia sana. Sasa wao wakiwa wanaumia, sisi mioyo yetu ndio inapata faraja na kupata raha zaidi. Yaani sisi tunavyopata raha, wao wanavyoteseka, sisi raha zile ndio zinatufanya tunapata afya njema. Njoeni kiwanjani, muisupport timu. Tunavyokuja kiwanjani kwa wingi, yani tunaipa klabu mapato. Umeelewa vizuri? Mapato yale, tusidharau mechi. Unapodharau mechi, tutakapofungwa ndo nje mnaanza kuongea. Tukija kwa wingi, wachezaji wenyewe wanapata mshtuko, wanaona mbona mashabiki wamekuja wengi, wenyewe hawajadharau mechi. Kwa hiyo tusidharau mechi kwamba ile ya tarehe 8 tukaichukulia uzito zaidi kuliko hii. Tunatakiwa kutetea ligi kuu ya Tanzania bara. Huwezi kuitetea kwa kudharau mechi. Mechi yote inayokuja mbele yetu inatakiwa iwe mechi muhimu. Kwa hiyo mechi ya tarehe 3 ni muhimu kama ilivyo mechi ya tarehe 8. Tuje kwa wingi tarehe 3, alafu tujae zaidi tarehe 8.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Super TV.
Haina noma brother.
Huyo God anakuambia kwamba mashabiki hatupasi kudharau mechi yoyote, na akiwaomba kujitokeza siku ya Jumatatu ili kuweza kuwapa hamasa wachezaji kufanya vizuri. Hii ni Super TV, kauli mbiu yetu ni ile ile, iwe jua iwe mvua, tunatoboa kimataifa.